Hii siri ni ya kwangu mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Mtu yeyote sio kama mjua, nakuomba mdogo wangu. Kila siku nakusisitizia juu ya hili swala. Sawa?
Lakini mama kashaanza kujua.
Amekuuliza nini?
Sasa niambie nani mwenye hiyo mimba? Umeona sifa mwenyewe kubeba hiyo mimba kuileta hapa ndani. Maisha yenyewe si unaona hapa tunaungaunga, brother yako atoke akakabe akaibe. Mimi mwenyewe nitoke nikasebenze huko, ndio wewe upate kula upate kusoma, alafu wewe unaenda kubeba mimba huko unaleta hapa ndani. Hebu niambie nani mwenye hiyo mimba? Oya wewe, hebu niambie. Niambie. Niambie nani mwenye hiyo mimba? Wewe leo unakwenda kwa mafala tu na kubebesha mimba. Kwanza nitajie ni nani huyo? Oya. Nitajie huyo fala aliyokubebesha mimba nani? Oya. Nipe, niambie nani mwenye hiyo mimba? Niambie nani mwenye hiyo mimba?
Mama nakusamehe.
Niambie, niambie. Kula yetu yenyewe ya kuungaunga. Alafu wewe unakwenda kubeba tumbo huko unaleta hapa ndani. Alafu dogo unajua unazingua eh. Alafu najuta kwa nini za mtoto wa kike. Bora wote ningezaa wanaume. Kumbe mitoto ya kike yani inatibua akili, yani inavuruga kweli yani. Ningekuwa na uwezo wa kukuchenjisha wewe. Sasa hivi ningetoa hiyo miziwa yako mpasuko ningeweka huko, nikawa na mtoto mwanaume tu hapa ndani. Au mimi nilibadilishiwa nini mtoto kule hospitali? Mimi nahisi nitakuwa nimebadilishiwa, sio bure. Ndio utake kuniambia nani alikutia hiyo mimba, si ndio? Unachotingisha kichwa saa zote nakuuliza, unatingisha kichwa, unatingisha kichwa kitu gani? Unajua nitakupiga ya blue moja na nitakumalizia na nyekundu moja. Wewe unaona kabisa maisha tunaishi hapa mtaani hakuna hata mtu anayetupenda. Leo ukae hapa na jimimba lako. Mimi nimeenda kwenye mishemishe zangu huko, uchungu umekamata mnaye, utakufia naye.
Hebu mwambie.
Hapana, sijamwambia chochote.
Sawa. Nakuomba sana. Yaani vyovyote vitakavyokuwa usije ukasema, sawa? Nakuomba sana. Yaani hii ilikuwa tu kama bahati mbaya ujue. Ni swala la aibu sana yani.
Sawa.
Sawa ndugu wangu?
Sawa, nakuelewa kaka.
Sawa. Ah, sawa, endelea na kazi zako.
True love, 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 true love.
Tufungue kwanza.
Mtu asipungue, mtu atapigwa kilio meno. Tulia.
Baridi. Baridi.
Subiria bosi.
Unakuja wewe. Ah? Mbona uchawi mwanangu?
Oa, noma tu baba yangu.
Wewe mmejicheki? Wewe mzee atakuwa mchawi ni mwanangu.
Oa, sesheni ujue kama hizo.
Oa. Oya. Imeayuka. Vipi kwani mwanangu mbona meaushwa hii?
Wake wapi yule mzee?
Wako pale pale mwanangu.
Sikilizeni. Nyie alafu
supply. Ah, ipo mali mwanangu.
Niliwaambia yule mzee mchawi mkabisha.
Wewe mimi naongoza Mimi naongoza bwana.
Subiri kwanza.
Ndugu yako nini mwanangu?
Wewe kunipiga hauna. Wewe bali una. Untishi. Ao.
Babu. Babu.
Wewe nini bwana unanipigia kelele? Mimi nafanya mambo yangu unanipiga piga kelele hapa. Shida ni nini?
Tusamehe babu, tumekosea.
Toka hapa, kila mtu na starehe yake bwana. Vipi? Nyie mlifanya mkaona ni mazuri. Sasa mnakuja kulialia nini?
Babu Babu. Mimi ninayo na natamba nayo. Babu sio wajukuu zako, wasamee hao wajukuu zako babu, wasamee babu.
Alafu na wewe unaongea sana pumbavu. Naomba mzigo wangu kwanza.
Vitu vyako vipo vyote babu.
Acha kunipigia kelele. Unaiona hii?
Ndio.
Unaiona?
Babu tumeiona.
Hii hata mngeondoka na hili begi mngeirudisha kama mlivyoleta, wapumbavu. Nendeni nyumbani kwenu mkajifunze.
Tusamee babu.
Babu haipo baba, babu.
tusamee Huu jana tu babu, tusamee.
Haipo nini? Nendeni nyumbani mkajifunze wajinga. Nataka niwasamee.
Babu.
Toka nipite hapa. Haya, nifuate nitakapoenda.
Bishe babu hapo.
Toka nipite, jinga. Babu. Joeni hapa mnifuate. Joeni. Nzuri. Shamba la mama yenu, njoo mlime hapa. Jinga
hii ipo mwana.
Unapoona hapa? Ndio. Hii eneo nataka liwe safi. Kwa sababu mambo mnayofanya, mnafanya mambo kupita kiasi. Hivi nyinyi mnapiga mzee, mnachukua mzigo wake, mnanijua. Mimi naitwa Kibabu. Nani hapo nimesema?
Kibabu.
Mimi ni Kibabu, sichezwage, sina mambo ya mchezo mchezo. Kama mtaki kufanya hapa, kuanzia pale, sogea hivi hapa mpaka huku. Mkishinda kufanya hivyo kote huku pawe pasafi. Mkishinda kufanya hivyo, hamchenyeki miaka yote.
Nafanya babu,
Babu mimi nayo babu.
Mnakuwa na shida zenu pumbavu.
Babu hiyo dakika mbili tu hapo imeisha.
Hapa sasa tunalima hapo.
Hapa tunalima hapa chapo tu mbona. Tukachukue jembe basi.
Oa mtalima nyie bana.
Tukachukue jembe
bana.
Bana, wewe kutuambia kumbe unamjua.
Mimi nasimamia bana.
Wewe ndio ulisema tugawane wewe mwanangu.
Ili hapa hili.
Hapa mtoto mwanangu.
Limeni. Nimwambieni pale. Nimeambia mzee mchawi yule.
Mwambie asaidie jembe. Babu wewe.
Oa.
Saidie jembe wewe.
Jembe hapa mnalima na mikono.
Da.
Babu ana roho mbaya. Yo, limeni. Limeni mimi nitasimamia.
Sana. Wewe unasema tugawane nini?
Mbona kata kata hamna majani mikononi?
Babu, siaya babu.
Sogea huko. Mliniibia kwa mikono. Ndio maana mimi nimewapa kazi ya kuumiza mikono yenu, mkate majani, kateni kote huko. Ejai. Fanya haraka.
Haraka haraka turudishie. Hata kaondoka mzee.
Guseni kidogo msikie kama ipo ipo. Kila mtu ashike aone ipo. Gusa gusa, fanyeni hivi mlipo.
Babu bado babu.
Bado. Haya, fanyeni itarudi hiyo.
Babu mimi sinayo lakini babu usiniondoke. Usiniondoke mimi ninayo.
Njoo mwanangu tusimame hapa tuangalie hawa.
Haraka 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 haraka.
Sasa.
Haraka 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 haraka.
Nyamazeni, fanyeni kazi.
Tuambia ndo tuponza ujue.
Wewe. Tap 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 tap.
Tutakutana mtaani.
Wewe maskani unaenda kusema.
Nyamaze tuongee. Fanyeni kazi. Umua. Lakini sasa hawa tatizo lao ni moja. Hawezi hata kujiongeza.
Mtoto tutamvunja.
Wewe.
Unacheza na vichwa, yaani maskani
Babu nisimame mimi hapa? Babu atanipiga. Anipigi. Kwanza si haipo.
Hawezi kupiga sababu haipo.
Haya haya. Kule kule kote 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 kule.
Naenda kuchukua vifaa vya kuwarudishia, sawa?
Sawa babu.
Fanyeni kazi kwa juhudi sana.
Sawa babu, tumejifunza.
Wa kule kule mfike.
Tumejifunza babu.
Kule. Babu ndo unaenda babu? Joini.
Isha majani. Atajuta mbona.
Kule kule babu. Babu siende, atanipiga.
Atajuta.
Zoeni kule mjafika kule. Mimi lakini niliwaambia nyie wakatozi yule mzee mnamjua yule. Ila mimi wenyewe wanangu.
Tukiondoka huyu. Unatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa sema baridi ngoja
Amna.
Oya. Hivyo unajua kama huyu sister yako ana mimba hapa ndani? Mimi nimefanya uchunguzi nimegundua dada yako ana mimba. Sema nini sasa? Fanya research wewe kama kaka mtu. Tafuta mpaka umjue huyo mtu. Afu ukishamjua sasa usimpeleke popote, mlete kwangu. Mimi hakimu, wewe mwanasheria.
Sasa mama, kama endapo atakimbia huyo mtu alompa mimba, tutafanyaje?
Anakimbiaje kwa mfano mbele yetu sisi, mimi na wewe, anakimbiaje kwa mfano? Ushamjua. Anakimbiaje, yani akutokaje mkononi kwako akimbia, au mimi nishamshika mkononi afu anatokaje ndani ya mkono wangu kwa mfano?
Nasemea maana waga inatokeaga mtu anaweza katia mimba alafu akalakona. Na mimi kitu kingine tu niombe mama kwamba Zoa hata kama ni mjamzito, lakini tusije tukachukua maamuzi ya kumfukuza hapa, kwa sababu Zoa ni damu yetu sisi, ni wa kwetu. Sasa nasema hivyo waga inatokeaga, unakuta mtu anampa mtu mimba alafu anakimbia, familia inamfukuza yule binti yao. Kwa hiyo mama, mimi niko naomba, yani hata kama jamaa sijampata, maana inawezekana.
Wewe ina maana wewe unatetea maovu aliyofanya mdogo wako mpaka unasema nisimfukuze?
Hapana.
Sasa ni kitu gani wewe kinakufanya wewe useme ni tusipompata ule mwanaume Zoa tusimfukuze? Ataondoka hapa, ataendelea kula chakula changu wakati mwanamume aliyempa mimba yupo, anamjua mwenyewe. Aende kwa aliyempa mimba. Sio namfukuza kahangaike, anakwenda kwa aliyempa mimba. Hata kama kakimbia yeye kwa vyovyote atajua kwa baba zake wadogo, sijui kwa shangazi zake, huyu mwanaume anapajua, atakwenda huko. Mimi nadhani umenielewa, sina haja ya kudiscuss mambo mengi.